Hello, mambo vipi? It is another time. I am Ryan, nipo kwenye headquarters the Street Hub, home of content creator, na leo nipo na Kishop. Kesi ishakuwa ngumu.
Na mimi kwa mshtakiwa Mtacheneka iko ndani
Unasikia maneno hayo, mambo.
kama kumsukuma mgambo wa Kalinde na sungusungu.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi nimefurahi pia.
Karibu The Street Hub.
Ah, nimefika bado kuingia.
Sawa sawa, unajisikiaje baada ya kufika nyumba ya watengeneza maudhui?
Wazungu wanasema I feel good. Mm.
Okay.
Nasikia furaha, nasikia raha kufika headquarter hapa.
Yes, watu wanajiuliza kwani Kishop alishawahi kukamatwa ndo akaingizia ule msemo wa kesi ishakuwa ngumu. Tunataka nijue chimbuko la msemo wa kesi ishakuwa ngumu na misamiati yako mingine.
Ah, ya kwanza nilitengeneza kama maudhui fulani, nimekamatwa niko ndani kituoni, nikasema halo, niko kituoni msinitafute, maana kesi yenyewe sio kesi. Afande wenyewe hawana shida kwa sababu hata chakula wameninunulia.
Ndio.
Kwa hiyo cha kuambia nyie tumeni tu hela mimi niwalipe mpaka saa 12 nikawa nishatoka. Lakini baadaye nikasema hii nzuri, mimi nakuwa ndani
Eh.
sasa nzuri zaidi, kwa sababu ndani ukiwepo kuongeaga na simu ni mara chache, itabidi niwe nje. Nikasema sasa itabidi mimi niwe dalali wa kuwatoa watu vituoni. Kwa hiyo mimi nikasema nikae nje, ndo zinapigwa tena, napiga kwa hasira, kwa jazba, unajua kabisa mtu anapelekwa.
Okay, na kwa nini ukaamua uongezee na misosi chakula? Yani kila ukisema kesi ishakuwa ngumu kunakuwa kuna chakula.
Ah, unajua kuna watu, kuna baadhi ya watu wanapigaga simu majumbani kwao wanajitekesha, yani mtu anapiga simu, bwana, mimi nimetekwa, tumeni hela watu wachukue.
Yes.
Ehe, lakini kumbe mtu anakuwa na vipengele vyake, kodi na nini. Sasa mimi nikasema mimi mtu sio sasa mwili unanitoka, nilikuwa sio mtu wa kupiga sana. Nikasema wanapiga vipi? Baada ya kuambia ndugu zao wako kituoni, zinapigwaga tu simu.
Okay. Okay, kwa hiyo content zimechangia huu mwili tunaoona sasa hivi za kesi ishakuwa ngumu.
Mm. Mwili huu kingine mama wao kidogo saizi ananitunza 2,000 3,000 napata, anipi stress.
Eh.
Eh.
Okay, nadhani umemsikia Kishop. Asante kwa kuja The Street Hub. Karibu sana.
Asante mama.